Na leo tunataka kuongelea masuala mawili. Swala ya kwanza tunataka kuongelea hiyo propaganda ya Orengo, James Orengo, Agri James Orengo. Hiyo propaganda ambayo anashinda akisema kwamba the late Raila Amolo Odinga baba, kwamba ati kuna watu walitumika ati wakaweze kumuua na walilipwa pesa fulani, lakini hiyo tutazungumzia hapa, na mimi kwa maoni yangu nasema kwamba hiyo ni porojo, hiyo ni propaganda. Anajaribu kutenganisha Wajaluo, jamii ya Wajaluo na hizo jamii zingine, ili jamii ya Wajaluo waone kwamba baba aliuliwa. Swala ya pili tutazungumzia ni mambo ya Karen Nyamu. Karen Nyamu, wewe ni mama kama mimi, you are a woman. Lakini wacha nikwambie, ukikuwa mama na ukikuwa kiongozi, wacha kukuwa na ile itikadi ya kulipa kisasi. Hata ukifanyia mtu vizuri, unaambiwa tenda wema, wewe nenda zako. But umeonyesha picha mbaya sana kama kiongozi kwa kulipiza kisasi dhidi ya Kamau wa Kisumu. Kamau wa Kisumu ni mwanabiashara wa kawaida. Mwanabiashara wa kawaida ukienda tunataka kumaliza ati you want to revenge. Hiyo inanionyesha how low you are. As a woman, as a leader, hizo ni vitu ambazo zimepitwa na wakati. Watu wamesaidia wengi. Hata Ruto alisaidia wengi na wanamtusi, lakini huwezi ona akijibishana nao. Sasa wewe kwa nini unataka kuingilia vita ambayo sio yako? Sio wewe ndio ulikuwa unasaidiana na sio wewe ndio ulikuwa unatoa hata kama ni hiyo msaada. Karibu sana Bunge la Mwananchi 1960. Tunataka tuongelee hizi hoja mbili kama wana Embakasi Central, bila porojo, bila fitina, bila kuegemea pande yoyote hapa Embakasi Central. Welcome.
Nataka kuongelea mada mbili peke yake. Ya kwanza naongelea hii ya Karen Nyamu, na hii ya Karen Nyamu nataka kupea Karen Nyamu facts. Kitu cha kwanza, I think wakati Kamau wa Kisumu, Songa Songa na Oria walikuja pale State House wakati mlikuwa mna launch empowerment ya Ruto, wewe ndio uliwaita na wakakuja hadi Omosh wana hao alikuwa hapo, na pikipiki walipewa wakapiga nao picha, but documents ya pikipiki hawakupewa. So hapo ndio ilifanya Kamau akaona umemcheza Karen Nyamu, na ungekuwa kiongozi mzuri ungeita yeye kando before aitwe na watu wa Citizen. We mwenyewe ulitaka jina yako ichomeke. First of all, we ni nominated, ni ile tu ulionewa huruma ndio ukaitwa nani kuja hapa tukukatie kidogo. Hujachaguliwa, we ni nominated, hujachaguliwa na raia. But example yenye unatoa kwa vitu yenye unafanya haifai ukuwe kiongozi. Mimi kama Jakondele naona haifai ukuwe kiongozi. Tena unaribia Ruto kura hapa chini. Because huwezi chukua fuel ya government unaenda nayo Mama Lucy kwa mtu mwenye amefungua biashara ya just 10 shillings, around 10 shillings. Hiyo ni 10 dollars. $10. Unaenda unaharibu, eh? Ati unaleta watu wanakunywa soda bure na wanaenda na chupa. So you are leading other leaders in a very bad example. Na wewe uko nominated. The first thing mimi hata sikuombi, mimi nataka uende hapo, uende ulipe hiyo pesa. Na kama hivi ndio unafanyanga watu, naona ni kama unaangusha Ruto kwa kura yako. Kura ya Ruto unaangusha hapa chini. Pale ni public hospital iko pale, na kijana amejituma na akafungua biashara yake pale kidogo, na wakati amefungua hapo, inafaa wewe ukikuja unampromote. Mimi kama Jakondele ningekuwa wewe ungeenda pale ulete watu wa kunywa soda, kama ni around 20,000 unalipa 40, ndio umpromote hiyo business ikue kubwa, ndio kesho wewe Kamau wa Kisumu asiibie mtu. Example nataka kukupea, pikipiki iliwashinda kumpatia John CW ndiye alikuja akamwita yeye Omosh mjukuu, na huyu John CW ndiye aliwainua. I think Omosh ako na kamera yenye John CW alimpea. Example ni Nywele Sauce, alipewa kitu kakaenda kakafanya nayo biashara yake. Example ya tatu ni Songa Songa alipewa kitu, alisema anataka cereal iongezwe na ikaongezwa. So wewe Karen Nyamu, badala usongeze watu, wewe unarudisha watu chini. Wewe hata ufai kuwe kiongozi. Cause mimi kama Jakondele nimekuchukia milele na milele.
Na sioni mahali penye utaenda na hiyo kujifanya wewe ni mrembo. Hakuna urembo uko nayo. Wewe ni just an example. Hakuna urembo uko nayo. Omanga amekushinda. Kama ni urembo, Omanga ako nayo na kila kitu. Wewe you have nothing. So kama unatumia pesa ya Ruto vibaya kuja kurudisha raia mwenye anaanza chini, ujue wewe unarudi chini. Mimi kama Jakondele sikutambui na hakuna mahali nitakutambua. Na unielewe vizuri, unajua what Kondele means. Uliza wengi wenye wanajua Kondele inamaanisha nini. So mimi sikutambui. Enda pale utafute Kamau wa Kisumu umulipe pesa. Kama ni soda na chupa ama urudishie chupa venye alisema. Juu nimesikia, niliona hiyo clip ukisema vizuri, bado utaleta wengine. Ujue raia wanakuona na ujue ukionanga mahali penye kuna termites wako na kiongozi yao, na ukiwachokoza kuna kitu inafanyikanga na wewe mwenyewe unajua. So think before you do something. Hapo nimemaliza na wewe Karen Nyamu. Nakuja kwa hii ya Gachagua. Gachagua, wewe ni mtu uko na pesa. 50 million ni pesa kidogo. Kwako venye unaongelea ati bado unataka ukue kwa ballot. I think kuna kitu inaitwangwa impeachment. Venye ulifanyiwa kuna sheria inafaa ufuate. Na hapo sitaongelea mingi cause wewe kwanza ni mkabila. Kwa nini nasema hivi? Gachagua, mi hata niko one time, lakini kuna kitu moja unifurahishi nayo. Wakati unafanya campaign sijawahi kukuona Nyanza. Sana sana pale Kisumu, hiyo ndio bedroom ya baba pale Kondele, na sijawahi kukuona hapo. So Gachagua, bado kuna mali nyingi yenye hujafanya kazi. Hata kama unasema umetake just a moment kidogo ya kupumzika, bado hujafanya kazi vizuri. Inafaa kama unataka uache ukabila ndio uongoze nchi, toa wewe si Mkikuyu. Kama Tanzania ukiuliza example, wacha nikupee Diamond, umuulize wewe ni kabila gani, hawezi kukueleza. Ukiuliza Tundu Lissu atakwambia yeye si mkabila. So wewe Gachagua, hii ndio maana unaanguka. Na mimi kama Jakondele, hata ukiuliza Ruto atakwambia what Kondele means, atakwambia. Baba pia anajua what Kondele means, na yeye alikufa hapo. Sasa wewe Gachagua, nataka ujitume, uende uongee na watu wa bedroom ya baba. Cha kwanza, ukishamaliza kesi yako hiyo 50 million, hiyo ni kama shilingi 2 kwako. So hiyo pesa nataka urudishe venye ulisema unarudisha, lakini toa ukabila, toa ukabila kabisa. Nikikuja kwa mada ya baba, Raila ni kiongozi mzuri sana. Tena Raila alitusaidia Kenya. Sasa hii tuko na freedom of speech yenye unaona sasa hii tunaongelea, hata sisi tumekaa hapa. Kama kitambo wakati wa Moi, hiyo ungejaza Mariam. Wenye sasa hii wanaelekea kitu 40 50 wanajua what is Mariam. Ilikuwanga uwezi kaa more than 10 people mahali moja. So Raila naye ametufaitia. Na mwenye anasema kama ulikuwa pale, naona mnaweka vitu ya AI pale social media ati kuna mtu alipewa 300 million. Wewe mwenye aliweka hiyo kitu pale internet, kama ulikuwa pale na ukaona wewe daktari alipewa hiyo 300 million, I think we have DCI. Mr. Orengo, kama unajua hii kitu vizuri yenye unaongelea, tuko na DCI. Enda kwa DCI na utoe documents yote useme ndio huyu na huyu ndiye alikuwa pale na alipewa 300 million. I rest my case kama Jakondele hapo.
Mada hapa venye iko, mada iko sawa ya Karen Nyamu. Hii ni dhahiri tosha ya kwamba Karen Nyamu hata hatoshi mboga kwa ofisi yoyote hapa ya Nairobi kama women rep. Hii ni kuthibitisha ya kwamba Karen Nyamu anacheza na ni kama yeye ni big fish bado anakimbia na samaki wadogo. Hii ambayo istahili. Karen Nyamu, heshimu wananchi wa Nairobi. Hao ndio kura watakao kupatia kura. Na mimi nataka kuambia wana Nairobi bila kuogopa ya kwamba sasa hivi ni wakati mwafaka wa kuangalia mwenye mtachagua next kama women rep na muachane na watu wengine kama Karen Nyamu. Mama yako, mama miradi, mama ametosha, mama Alijifungua kitambo akamaliza, amelea, amemaliza. Mama ako na heshima. Mama damu yake imetulia, hata kuwa anakimbizana na vijana wadogo. Huyo ndiye anatosha. Tuachane na hiyo hotia ya Karen Nyamu ya kukimbizana na vijana wadogo wadogo. Nikiingia kwa mada ya pili, nimesikia eti oh, Orengo anakimbizana na kesi ya Raila aliuawa. Mwenye amekufa amekufa. Zai ameoza. Zai wadudu wameshughulikia, hiyo imeisha. Ni wewe uko hai, uangalie venye utakaa maisha yako vizuri, kama utakufa na heshima ama utaiharibu sasa hivi venye umeanza kuiharibu. Raila alipigania heshima yake, akaaga, akakufa. Tunajua alikufa kwa ugonjwa, hakuuawa. Hiyo ilikuwa ripoti tosha ya kwamba Raila alikufa akiwa ameugua. So vitu vingine unataka kutafuta sympathy kwa Wajaluo wenzao, kama wamekukataa wamekukataa. Wewe retire mapema, enda nyumbani. Kwanza umeshafikisha miaka ya kuretire. Sijui una ofisi ya kufanya nini. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa William Samoei Ruto, uko na wabunge, pitisha sheria. Mtu yoyote akishafikisha 65 years asionekane kwa ofisi yoyote, kama oh ni MP oh nini. Na mtu yoyote mwenye ameajiriwa kama civil servant, kama akishafikisha 45 years asionekana hapo. Vijana ni wengi wanataka kazi. So tunataka kuona Mheshimiwa Rais ukifanya kazi kama hiyo. Nataka kuongelea, nimesikia Sheikh hapa akiongea mambo ya Mejja Donk. Nataka kumwambia vizuri tena vizuri. Nimemwambia kila siku. Kura yake hatujui kama itakuwa Nairobi ama itakuwa huko Mogadishu. Sijui oh Somalia. So aje kuongelea mambo ya Mejja Donk. Mejja Donk anafanya kazi. So kama mtu ako kwa laini yenye si yake, akiambiwa atoke aondoke. Wananchi tunaona kazi ikifanywa. Tusilete mambo ya siasa kwa kazi. Mejja Donk, wewe endelea kufanya kazi. Hiyo ndio ulichaguliwa. Ufanyie wananchi wa chini kazi. Sio uanze kusikiza mambo oh eti oh unafanya vibaya. Unafanya vizuri. Mimi nakupongeza. Hii Embakasi Central yetu tunataka ikae kama Singapore. Hii ndio safari mzuri. Naona venye unaweka rami kila mahali, barabara yote unaunda, unaweka rami, unamalizana nayo. Kumaanisha kwamba hutaki wana Embakasi Central wateseke kwa matope. Hiyo ni dhahiri tosha kwamba unatakia wana Embakasi Central yani mazuri.
Sawa.
Naona hapa unawapatianga hadi pasali.
Tukimalizia nimeshapoa yako.
Wengine wanapinga pinga yenye stahili.
Oh yeah.
Nataka kuambia na wana Kenya pamoja jumla, kiongozi ni Fred Okengo Matiang'i.
Nikimaliza nipige na hiyo video.
Uongozi tumeanza kuiendea na tunaing'oa kwa William Samoei Ruto. Next year mwezi wa 9 Ruto hatakuwa rais wa Kenya. Tutakuwa na mwingine anaitwa Fred Okengo Matiang'i, ndiye anatosha na ndiye anastahili kuendesha hii nchi hadi mahali inastahili. Asante sana.